Ambazo wanahitaji msaada wa serikali ya kaunti na serikali kuu kuingilia kati na kuwatafutia suluhu. Kulingana na Mawira, ameomba serikali kufanya elimu kuwa ya bure kwa walemavu, akisema walemavu wameachwa nyuma sana kimasomo.
Upande wetu wa people living with disability tuko na challenges mingi sana. For example, ukiangalia Meru Town kuna vioski ambavyo imetengewa watu wa disability. Watu wa disability wamepewa vioski. Tungetaka Nkubu Town watujengee tena modern vioski ili watu wetu wa disability wapate kupata pahala pazuri pa kufanyia kazi yao. Because ukiangalia Nkubu Town saisi hakuna modern vioski. Watu wetu wa disability wengine wanatafuta mahali pa kukaa wanakosa. Tumesikia ya kwamba Meru County hata wa leo watu wako katika siasa ya 2027, ma MPs, kuna wale wanataka kiti ya governor. Mimi kama Mawira, chairman wa disability, ningetaka sana sana Mungu akitujalia kufika 2027, wale wote wanataka kiti ya governor, tunataka wandogo wao ama deputy wao awe ni mlemavu. Hata sisi tunataka kwa county government yetu kuwa na mtu ambaye ni mdogo wa governor awe mlemavu. Kwa nini nasema mlemavu? Huyo ndiye anajua shinda ambazo sisi tunapitia kama walemavu. Our county government again watufikirie sana kwa vikundi yetu ya disability, wapate kutu empower na pesa ama watu empower na mambo ya rearing chicken. County government wanatuletea kuku kwa vikundi zetu, watu wanaenda wanafuga kuku zao, wakipata mayai wanauza. So tunataka huu mwaka wa 2024 our county government itufikirie vizuri, itu empower ili mlemavu yoyote yule anataka kufanya kazi afanye kazi yake akiwa free na apate kipato chake cha kumsaidia na kupeleka watoto shuleni. Sisi walemavu hatutaki kulipa pesa yoyote kwa shule. Mtoto mlemavu ama mwanafunzi mlemavu anasoma kianzia primary, secondary mpaka university bila kulipa pesa yoyote.